Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Victoria Media TV, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari ya asubuhi ya leo tariki 27 Julai mwaka 2025, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe, una comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku asubuhi, mchana na magharibi. Ni Victoria Media TV, karibu tukupashe. Mlipuko mbaya wa ugonjwa wa kipindupindu kolera unaendelea kuisibu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku takwimu za kutisha zikiongezeka zikionyesha kuwa idadi ya wagonjwa na vifo vilivyoripotiwa katika sehemu ya kwanza wa mwaka huu tayari imepita jumla ya idadi ya mwaka mzima wa 2024. Kufikia katikati ya mwaka wa 2025, zaidi ya visa 35,000 vya vipindupindu na vifo visiopungua 852 vimeripotiwa kote nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mujibu wa ripoti za mashirika ya afya na ya kimataifa. Takwimu hizi ni ongezeko la asilimia 62 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka wa 2024 na zinavuka kwa mbali wa idadi ya visa 31,000 na vifo 425 vilivyorekodiwa katika mwaka wote wa 2024. Jambo la kutia wasiwasi zaidi ni kuenea kwa kasi kwa ugonjwa huu hatari. Mlipuko huo umesambaa na uathiri mikoa 17 kati ya mikoa 26 huko nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa mikoa iliyoathirika ni pamoja na mji mkuu wa Kinshasa pamoja na mikoa ya Mai-Ndombe na Equateur, maeneo ambayo kwa kawaida hayakuwa na visa vingi vya kipindupindu au kolera hapo awali. Maafisa wa afya wanahusisha ongezeko hili la kutisha na visa vya kipindupindu au kolera na mambo kadhaa ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha mafuriko makubwa, ukosefu wa usalama katika baadhi ya maeneo unaolazimu watu kuhama makwao na kwenda kuishi katika kambi zenye msongamano, pamoja na ukosefu wa maji safi na usalama na miundombinu duni ya usafi. Mashirika ya kibinadamu na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaendelea na juhudi za kukabiliana na mlipuko huu kwa kuanzisha vituo vya matibabu, kusambaza dawa na vifaa vya kutibu maji na kuendesha kampeni za uhamasishaji kwa umma kuhusu umuhimu wa usafi ili kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo. Hata hivyo, ukubwa wa tatizo unaonekana kuzidi uliopo na kuna haja ya msaada zaidi wa kimataifa ili kudhibiti hali hii kabla haijakuwa janga kubwa zaidi. Mapigano makali yameripotiwa leo katika eneo la Kazinga mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakihusisha waasi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo AFC na M23 na makundi la wazalendo wanaojulikana kama Wazalendo. Taarifa ya awali zinaeleza kuwa mapigano hayo yalianza asubuhi ya leo na yameendelea kwa muda mrefu yakisababisha hofu kubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi kamili ya majeruhi au vifo, lakini mashuhuda wanazungumzia hali ni tete na uharibifu wa mali. Eneo la Kazinga limekuwa kitovu cha machafuko ya mara kwa mara katika miezi ya hivi karibuni, huku makundi haya mawili yakishambuliana mara kwa mara. Waasi wa M23 wanadaiwa kudhibiti baadhi ya maeneo muhimu katika jimbo la Kivu Kaskazini, huku wazalendo wakijaribu kuwasukuma nje na kurejesha utulivu.
Taarifa ya kikanda cha jumuiya ya kimataifa yamekuwa yakishinikiza pande zote zinazopigana kuweka chini silaha na kutafuta suluhu ya amani, lakini juhudi hizo bado hazijaleta matokeo madhubuti. Hali ya kibinadamu katika eneo yanayoathirika na mapigano inaendelea kuwa mbaya, huku maelfu ya watu wakikimbia makazi yao kutafuta usalama. Kufuatia kifo cha hivi karibuni cha Jenerali Sikatenda Shabani, taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limempoteza jenerali mwingine mashuhuri, Jenerali Aochi Lumona Augustin. Imeripotiwa kuwa Jenerali Augustin alifariki dunia usiku wa kuamkia jana akiwa amefungwa katika gereza la Ndolo mjini Kinshasa. Mwili wake kwa sasa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi mamaiti cha hospitali. Vifo hivi vya majenerali wawili vinaleta maswali mazito kwani wote wawili walikuwa wamezuiliwa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kufunguliwa mashtaka au kupewa sababu wazi ya kufungwa kwao. Hali hii inazua wasiwasi mkubwa kuhusu utawala wa sheria na haki za kibinadamu nchini humo. Kundi la Alliance Fleuve Congo AFC na waasi wa M23 wametangaza kuwa hawatarejea kwenye mazungumzo ya amani mjini Doha, Qatar mpaka pale wafungwa wao zaidi ya 700 watakapoachiliwa. Tamko hili limekuja huku kukiwa na taarifa kuwa M23 tayari imeondoka eneo la Walikale. Kulingana na taarifa, hatua ya kuachiliwa kwa wafungwa inatajwa kuwa sehemu ya masharti ya kujenga imani kabla ya kuendelea na mazungumzo. Kuondoka kwa M23 kutoka Walikale kunaelezwa kuwa ni sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa hapo awali. Mgogoro wa kivita katika jimbo la Kivu umesababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu na kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikishinikiza pande zote zinazopigana kurejea kwenye meza ya mazungumzo ili kupata suluhisho la kudumu la amani. Bado haijajulikana ni lini au jinsi gani swala la kufungwa litashughulikiwa na iwapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakubaliana na masharti haya ili mazungumzo ya Doha yaweze kuendelea. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limetangaza kukamilisha shughuli zake za kimatibabu huko mjini Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ifikapo mwisho wa Julai mwaka 2025. Uamuzi huu unamaanisha kusitishwa kwa matibabu kwa kesi mpya za waliojeruhiwa vitani na wagonjwa wa kipindupindu katika hospitali kuu ya rufaa ya Uvira. MSF imekuwa ikitoa huduma muhimu za matibabu katika eneo hilo kwa muda, ikilenga hasa waathirika wa migogoro na wagonjwa wa mlipuko kama kipindupindu. Kufungwa kwa shughuli hizi kunaweza kuacha pengo kubwa katika upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii zinazohitaji sana huko mjini Uvira. Maelezo zaidi kuhusu sababu za uamuzi huu na mipango ya kurejelewa kwa huduma hizi bado haijatolewa. Hata hivyo, hatua hii inaashiria mabadiliko makubwa katika mazingira ya huduma za afya katika eneo hilo. Kundi la waasi wa AFC linaloongozwa na wa M23 linaendelea kupata ushindi wa maeneo katika jimbo la Kivu Kaskazini, huku likiteka eneo la Mlema katika wilaya ya Masisi. Hatua hii imekuja kufuatia mapigano makali ya wanamgambo wa kizalendo maarufu kama Wazalendo siku ya Ijumaa. Mapigano hayo yamezuka licha ya kuwepo kwa mchakato wa Amani wa Doha, ambapo makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano na kuanza kwa mazungumzo ya amani yalitiwa saini tariki 19 Julai mwaka wa 2025. Makubaliano hayo yalilenga kuhitimisha mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti kutoka vyanzo vya habari vya ndani na mashirika ya kiraia zinazoonyesha kuwa AFC M23 ilianzisha mashambulizi dhidi ya ngome ya Wazalendo katika eneo la Mulema na kusababisha mapigano makali yaliyodumu kwa masaa kadhaa kabla ya Wazalendo kulazimika kurudi nyuma. Tukio hili ni pigo kwa matumaini ya amani yaliyoletwa na mchakato wa Doha na linaibua maswali mazito kuhusu nia dhati ya upande zinazohusika katika mzozo kumaliza uhasama. Hali ya usalama katika wilaya ya Masisi na maeneo jirani ya Rutshuru imezorota kwa kasi katika wiki za hivi karibuni, huku kukiwa na ripoti za mapigano ya mara kwa mara kati ya AFC M23 na Wazalendo ambao wanashirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC. Wakazi wa maeneo yaliyoathirika wanaendelea kukabiliwa na hali ngumu ya kibinadamu, huku wengi wakilazimika kuyahama makazi yao kutafuta usalama. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya kuongezeka kwa ghasia na athari zake kwa raia wasio na hatia. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jumuiya ya kimataifa bado hazijatoa tamko rasmi kuhusu matukio ya hivi karibuni, lakini kuna shinikizo linaloongezeka na kuchukua hatua madhubuti ili kuokoa mchakato wa amani na kuwalinda raia. Wakati mustakabali wa makubaliano ya Doha ukiwa mashakani, matumaini ya amani na ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaonekana kufifia mara kwa mara, tena vibaya.